Utafiti huo ambao unategemea kutoa mwito kwa uwajibikaji mkubwa umetolewa Jumatano kutoka shirika la wakimbizi UNHCR na baraza la wakimbizi la Denmark umeangazia kesi zilizoathiri manyanyaso na vifo ambavyo vimekuwa ni vigumu kuandikishwa katika njia inayotumika sana kuingia Libya, ambayo kwa kiasi kikubwa ni kupitia bahari ya Mediterranean kwa ajili ya wao kuvuka kwenda Ulaya. Kulingana na mahojiano takriban 16,000 na taarifa zilizokusanywa na kituo cha baraza cha Mix and Migration, ripoti hiyo imegundua kwamba takriban watu 1750 walifariki dunia wakiwa safarini kuvuka Afrika Mashariki na Magharibi katika kipindi cha miaka ya 2018 na 2019 na kuifanya njia hiyo ya ardhi kuwa ya mauaji zaidi kwa wahamiaji na wakimbizi duniani. UNHCR inaeleza kwamba idadi hiyo inaonekana kuwa ni ndogo kulingana na idadi ya vifo halisi. Vincent Cochetel ambaye ni mwakilishi maalumu wa UNHCR kwa Mediterranean anaelezea wasiwasi wake na kuchoshwa na hali hiyo wakati wa mkutano na wanahabari na kutaka mataifa kuchukua hatua.
Anything good for the people who are going to be abused. We are a bit tired by those We have not had one single arrest of a UN sanctioned trafficker over the last 2 years.
Hatujasikia kukamatwa kwa msafirishaji yeyote aliyewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa kwa miaka 2 iliyopita.
So why can't state do like they do with trafficking and terrorism or drug trafficking?
Kwa nini mataifa hayafanyi kama inavyofanyika kwa wasafirishaji haramu wa silaha?
Why don't we follow the money flows? Why don't we seriously go after those people and try to combat trafficking?
Kwa nini hatufuati mzunguko wa fedha? Kwa nini hatutoi uzito kuwatafuta hao na kuwakamata?
Because as long as we don't do that, it is just talking.
Endapo hatufanyi hivyo, tutakuwa tunazungumza tu bila kufanya chochote cha maana kwa watu wanaodhalilishwa na matendo hayo.
And talking will not do anything good for the people who are going to be abused. We are a bit tired.
Ripoti imegundua kwamba asilimia 47 ya matukio hayo ya unyanyasaji yameripotiwa katika njia yote hiyo kote mashariki na magharibi, ambapo kumeripotiwa na vikosi vya usalama, polisi, jeshi na maafisa wa uhamiaji na walinzi wa mipakani, kulingana na asilimia 29 ya wasafirishaji haramu. Othman Belbez kutoka shirika la kimataifa la wahamiaji anasema wakati huo huo watu hao wakikataa uamuzi wa sasa wa kuwarejesha wahamiaji hao nchini Libya.
The situation is not only in one country, other side of the Mediterranean.
Hali hiyo haipo tu kwenye nchi moja. Upande mwingine wa Mediterranean pia una wajibu mkubwa. Tunapaswa kuelewa kwamba nchi kama Libya ambayo ipo katika migogoro, vita vya wenyewe kwa wenyewe, watu wanakufa na kuna hatari kubwa na si salama.
Cochetel anasisitiza lazima hatua kuchukuliwa mapema. Tunakuwa na unyanyasaji kwa watu kwa miezi kadhaa walio katika maghala wanaopitia hali kubwa ya unyanyasaji katika njia zote za mashariki na magharibi. Hali hii haikubaliki. Mataifa yanayohusishwa na ripoti hii na ripoti nyingine za IOM hawawezi kusema kwamba hawakujua. Wanajua kile wanachoweza kufanya, na tunapaswa kutumia njia inayoleta matokeo zaidi katika kukabiliana na usafirishwaji wa binadamu. Idd Ligongo, VOA, Washington.